Kweli ni kwamba Bwana Yesu anarudi, anakuja kulichukua kanisa lake takatifu. Hili ni jambo la muhimu sana la watu kulielewa kwamba Yesu Kristo anarudi na tupo katika siku za mwisho, tupo katika mwisho wa dunia. Na jambo la msingi na la muhimu kabisa kulielewa ni kwamba Yesu atakaporudi atakukuta upo katika hali gani? Hilo ni jambo la wewe mwenyewe binafsi kujiuliza. Kitabu cha Waefeso 5:25 hadi 27 imeandikwa, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Huyu ni Yesu, kwamba Bwana Yesu yeye alijitoa uhai wake kwa ajili ya kanisa lake ili alitakase na kulisafisha, apate kujiletea kanisa tukufu, kanisa lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Kanisa linaloongelewa hapa, nataka nikuelekeze, kanisa ni wewe mwenyewe binafsi. Neno la Mungu linasema hivi, miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kanisa sio jengo unaloliona watu walivyojizoeza kwamba wanapoenda katika jengo makanisani ndio wanaenda kanisani. Hapana, kanisa ni wewe mwenyewe binafsi. Kwa hiyo Yesu alijitoa kwa kanisa lake, alijitoa kwako wewe mwanadamu, ndiyo kanisa. Kanisa sio jengo, kanisa ni mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo mtu mmoja mmoja wanapokutana mahali pamoja linakuwa ni kanisa la watu. Sasa kwa sababu ya kuweka mambo yaeleweke na lugha zetu hizi, wakaamua waseme kwamba liwe ni kanisa. Lakini kanisa ni mkusanyiko wa watu ambao ni kanisa wao wenyewe wamekutana mahali pamoja. Kanisa ni wewe mwenyewe binafsi. Kwa hiyo Yesu alijitoa uhai wake kwa ajili ya kanisa lake ambalo ni wewe mwenyewe mwanadamu, ili akutakase na kukusafisha, apate kujiletea utukufu katika hilo kanisa. Na alikuwa anataka lisiwe na kunyanzi lolote. Kwa hiyo Mungu anataka kwamba kusiwe na kunyanzi lolote kwako wewe mwanadamu. Kile kitabu cha Waebrania 12:14 imeandikwa, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu ambao pasipo huo mtu hawezi kumwona Mungu. Utakatifu unaoongelea hapa ni utakatifu wa mtu binafsi, kwamba Yesu Kristo anarudi, lakini anahitaji atakaporudi akukute una huo utakatifu. Maana pasipo huo utakatifu hutaweza kumwona Mungu. Hata Yesu atakaporudi utabaki hapa hapa duniani na kuadhibiwa. Kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 36 hadi 42 imeandikwa, walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, na hata malaika walio mbinguni, wala mwana, ila Baba peke yake. Kwa maana kama vile ilivyokuwa siku ya Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu, ambaye ni Yesu Kristo. Kwa kuwa kama vile siku zile zilizokuwa kabla ya gharika, watu walivyokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile aliyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote. Ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Wakati ule watu wawili watakuwako kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayokuja Bwana wenu. Hili ni neno la Mungu limeandikwa kwamba siku wala saa ambayo Yesu Kristo atakuja hapa duniani hakuna mtu anayejua, hata malaika kule mbinguni hawaijui, hata mwana wa Mungu pia Yesu Kristo haijui, lakini ambaye anaijua hiyo siku ni Mungu mkuu peke yake ambaye ni Baba. Na neno la Mungu linatuambia kwamba mambo haya yalishatokea. Kama wewe ni msomaji wa Biblia utajifunza kwa habari ya Nuhu. Wakati wa Nuhu pale ile gharika ilipowakuta watu, kwamba walikuwa wakifanya shughuli kama siku za kawaida tu, kama leo hii watu wanapiga stori na mambo kama hayo. Kwa hiyo ndivyo itakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu. Kwa maana siku zile kabla ya gharika watu walikuwa wakila na kunywa kama ilivyo sasa. Watu walikuwa wakioa na kuolewa kama ilivyo sasa, mpaka siku ile Noa alipoingia kwenye safina. Watu walikuwa wanafanya mambo kama hayo yote, starehe, kazi walikuwa wanafanya, lakini gharika ilifika na watu wengi sana walikufa. Nataka nikwambie jambo moja. Yesu Kristo anarudi kulinyakua kanisa lake, na kama ilivyo kawaida kutakuwa na kujisahau kwingi, tutakuwa tunajisahau, lakini ukweli utabaki pale pale kwamba Yesu Kristo anarudi, na anavyorudi anarudi kulichukua kanisa lake. Je, atakukuta upo salama? Hilo ni jambo la kujiuliza mpendwa, maana Mungu haangalii ni watu wachache ambao wanamcha yeye au ni watu wengi ambao wanamcha yeye. Yeye anachoangalia ni watu wanaotii sheria yake. Hao ndio Mungu ambao anawaokoa. Kuna watu huwa wanasema kwamba Mungu hawezi akaangamiza kundi kubwa la watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu watu ni wengi ambao wanakosea, wanatenda maovu. Nataka nikwambie jambo moja. Hata katika kipindi cha Nuhu, waliofanikiwa kuingia katika safina walikuwa watu 7 tu. Lakini katika ile nchi walikuwa watu wengi sana. Walikuwa watu wengi sana, maelfu kwa maelfu ya watu. Lakini Mungu aliwaokoa watu 7 ambao waliona hao ni wacha Mungu kwake. Hata sasa Yesu atarudi. Haijalishi watu waliookoka ambao wanamwamini Yesu na kumfuata ni wachache kuliko watu ambao hawajaokoka. Yesu atarudi, na anaporudi anakuja kulichukua kanisa lake. Hata angalia kwamba ni wangapi wameokoka, ni wangapi hawajaokoka. Mungu anachokiangalia ni utakatifu wa mtu binafsi. Huwezi ukasema wewe ni mtu wa Mungu na bado unatenda madhambi, unafanya machukizo mbele za Mungu. Yaani yale ambayo Mungu amekataza usifanye wewe unafanya, kama vile kuabudu sanamu, kusema uongo, uzinzi, kutenda mambo yasiyofaa, tamaa ya mali ya mtu, wizi, ulevi, alafu ukasema kwamba mimi ni mtu wa Mungu na haufati kile Mungu anasema. Hayo ni mambo ambayo Mungu hatakubaliana nayo. Na hakika watu wa design hii, neno la Mungu linasema wameandaliwa moto wa jehanamu. Kwa hiyo ni wewe kujipanga kabla Yesu hajarudi, uanze kuishi maisha matakatifu. Na maisha matakatifu, hauwezi ukaishi maisha matakatifu mpaka umwamini Yesu, mpaka umfanye Yesu awe Bwana Mwokozi wa maisha yako. Hata ungetumia njia gani kusema kwamba utafanya uishi maisha matakatifu bila kuwa na Yesu, nataka nikwambie bado itakuwa ni kazi bure. Mwamini Yesu, atakusaidia uishi maisha matakatifu.
Kuishi maisha matakatifu inawezekana. Jambo la msingi ni kumwamini Yesu na kuanza kumfuata Yesu, kwa maana yeye ndo anayewasaidia watu kutenda yaliyo mapenzi ya Mungu, ambayo ni kuishi maisha matakatifu hapa duniani.